Je, wakifahamu Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC? Je, unafahamu shughuli zinazofanywa na TIC? Je, wafahamu kuwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kipo kwa ajili yako?
Naitwa Revocatus Rachel kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Ukiangalia TIC anakuwa ni mdau muhimu kwa sababu TIC mamlaka yake ni kuhamasisha uwekezaji Tanzania, lakini pia kutoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji katika uanzishaji wao wa miradi na pia wakati wa utekelezaji wa miradi. Ukiangalia katika hii kongani ya Mbarali ambayo imefunguliwa leo, kituo cha uwekezaji kinaenda ku identify, yani kwenda kutengeneza zile opportunities ambazo fursa za uwekezaji ziko katika hili kongani ya Mbarali. Kwa hiyo tutaenda tutafanya kazi na SAGCOT katika kutengeneza hizo fursa, na baada ya kutengeneza hizo fursa TIC kama tulivyoeleza kwamba mamlaka yetu na mandate yetu ni kuhamasisha, tutachukua hizi fursa tutakwenda kuzihamasisha kwa wawekezaji mbalimbali ndani ya Tanzania, wawekezaji wa ndani na wa nje, ili sasa waweze kuja kuwekeza. Mwekezaji akiwekeza katika hii kongani ya Mbarali, tayari sasa wale wakulima wadogo na SAGCOT watakuwa tayari sasa wanaweza kufikia yale malengo yao, kwa maana ya kwamba hawa wale wakulima wadogo watapata soko wanapofanya kazi katika utaratibu ule wa contract farming na outgrowers. Lakini vile vile nia nyingine pia SAGCOT ni kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo inafanywa na wawekezaji wakubwa lakini pia wakulima wadogo ina conform katika mahitaji ya mazingira. Sasa TIC pia, kwa sababu sisi tutakuwa tunapokea miradi hiyo, tutaifanyia ile screening, yani kufanya ile evaluation kuhakikisha kwamba miradi hii inafikia kiwango ambacho tunatakiwa katika uhifadhi wa mazingira. Na baada ya pale, wakati wa uanzishaji wa miradi, TIC itaenda kutoa huduma mbalimbali, kwa maana kwamba TIC imeestablish kitu kinachoitwa One Stop Center ambayo iko ndani ya TIC, na pia sasa hivi tunataka tupeleke katika ofisi zetu za kanda, na mojawapo ya ofisi ambayo tulionayo ni ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo iko hapa Mbeya. Kwa hiyo ofisi hii pia itaenda sasa kuhudumia wale wawekezaji katika kutoa zile huduma za investment facilitation services. Mwekezaji akitaka kufungua kampuni atafanya pale, akitaka kupata kibali cha wafanya kazi atapata pale, akitaka huduma ya ardhi atapata pale kwa kutumia ofisi yetu, wakati inapojaribu kulinki pia na ofisi yetu ya makao makuu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla hiyo ndo kazi ambazo TIC itafanya, na TIC atakuwa ni mdau muhimu katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii ambayo katika kongani ya Mbarali inatekelezwa. Na kama utakavyoona the way ambavyo SAGCOT wameelezea ni kwamba kuna roadmap, yani utekelezaji wa miradi ambayo itakuwa katika kongani ya Mbarali. Tunaona kwamba pia TIC ni mdau ambaye ameingizwa pale katika hayo maeneo makubwa matatu ambayo nimeyasema. Eneo la kwanza kabisa ni kwenda kutengeneza investment profiles, ambazo investment profile ni hizo kwa ajili ya kuhamasisha. Kwa kwamba lazima tujue kuna miradi gani ambayo itaweza kutendeka hapa na kufanyika na kulingana na opportunity ambazo ziko hapa Mbeya. Lakini baada ya pale tutaenda kuitangaza kwa maana ya kuimarket. Baada ya pale tutaenda kufanya facilitation ya ile miradi ambayo sasa itakuwa imeibuliwa katika eneo hili la kongani ya Mbarali, ili sasa iweze kufanya kazi vizuri na wakulima wadogo. Lakini vile vile TIC kama taasisi ambayo inafanya kazi na taasisi zingine za serikali katika kuweka mazingira mazuri ya biashara, kwenda kuweka miundombinu, kwa mfano maji, kwa mfano mabwawa au katika mahitaji ya irrigation kwa maana umwagiliaji na mahitaji ya umeme. TIC kwa kutumia one stop shop ambayo ipo, wataalamu wote wa hapo na taasisi zote hizi zipo, na itakuwa sasa ina uwezo kufanya kazi na SAGCOT kuhakikisha kwamba ile miradi inafanyika kwa haraka, kwa sababu huduma hizi zitapatikana kwa haraka. Tunacho pia sasa hivi tuna kamati kubwa ambayo tumeanzisha kwa kupitia TIC inaitwa National Investment Facilitation Committee, ambayo inaleta wakuu wote wa taasisi ambazo zinahusika na utoaji wa vibali, leseni na huduma nyingine kwa wawekezaji, ambao hawa wanakaa kila mwezi kukaa na kujadili na kuona maeneo gani ambayo tuna uwezo kuyaboresha katika utoaji wa leseni, vibali na huduma mbalimbali kwa mtindo wa one stop shop. Kama ambavyo mmeona katika discussion ambayo imefanyika katika mkutano huu, jambo kubwa sana limeongelewa kwamba ni muhimu sana sasa kuwa na eneo moja ambalo huduma hizi zinatolewa, na hata tunapoenda kutembelea wale wawekezaji au kusaidia wale wakulima wadogo, ni vizuri kwenda katika mfumo ambao sasa tunakwenda kama pamoja taasisi zote za serikali badala ya kwenda kila taasisi peke yake. Kwa hiyo TIC tayari ina mfumo huo, kitakachofanyika tu ni kwenda sasa kuimplement, na kwa kupitia National Investment Facilitation Committee tunaangalia yale maeneo ambayo labda kuna changamoto ambayo yanatakiwa kuboreshwa, na wale wakuu wa taasisi wanaenda na wafanyia kazi. Hata next week ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 tumeamua sasa ile National Investment Facilitation Committee ambayo inaleta ma CEO wote hawa Taasisi za serikali zinazohusika na vibali na leseni watakutana na wawekezaji, including hawa wawekezaji ambao wako kwenye hizi kongani zilizoko kwenye hii mkakati wa SAGCOT. Kwa mfano mnavyojua kwamba pia iko tayari kongani ya Ihemi ilikuwa inafanya kazi na wakulima wa maeneo ya Iringa, Njombe. Kwa maana kwamba sasa wawekezaji hawa watakaa na hiyo kamati ya serikali inayohusika na mambo ya vibali ya National Investment Facilitation Committee ili kuweza kujadiliana kuona jinsi ya kuendelea kuboresha kutoa huduma kwa wawekezaji. Asante sana.
Asante.